Kwa majina yangu naitwa Ivan Shedrack, nimetokea Babati Manyara. Nipo mbele yenu kusema kile ambacho Mungu amenitendea. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4, nilikuwa na mahusiano na mwanamke mmoja ambaye mwanamke yule baada ya muda mfupi nilikuja kusikia kwamba ni mwathirika. Na baada ya hapo nilikuwa nimeshatembea naye, kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana baada ya kupata zile habari. Na baada ya muda kiukweli mimi mwenyewe pia nilianza kuona dalili zile ambazo ni za mtu aliyeathirika. Kwa mfano kama vidonda, kuumwa na kichwa mara kwa mara, homa za hapa na pale. Kiukweli nilipitia wakati mgumu sana wa kuumwa mara kwa mara, na nilijaribu kutafuta msaada kwa watumishi wengi wa Mungu ili kwamba nione kwamba naweza kupata msaada labda kwa ajili ya uponyaji, kwa sababu nilishasikia sana kwamba wapo watu wengi ambao wamepitia hali hii ya kuathirika na baada ya maombi ya imani pia wakapona. Lakini kwa muda ule ambao mimi nilianza kufuatilia habari za maombi, nilifuatilia watumishi wengi wa Mungu na sikuweza kupata msaada. Nilitembea hata kwa baadhi ya nabii mmoja hivi ambaye sintamtaja kwa jina, na baada ya kukutana naye, kwa vile mimi nilitegemea labda yamkini ni mtumishi wa Mungu anaweza kunisaidia kwa maombi, lakini pia kwa ushauri. Nilipomkuta ni kweli kwamba aliniuliza, aliniambia kwamba uwezekano wa kupona upo, lakini kuna mwanamke ambaye yeye anavyosema kwamba amemuona na mdada huyo inaonekana kwamba alikuwa ameniloga. So baada ya hapo anasema kwamba na inaonekana kwamba alitoa sadaka ya shilingi 200,000 kwa ajili ya mimi ikiwezekana nipotee kabisa au nife kabisa. Hivyo basi nikafikiri kwamba inawezekana ni kweli, lakini baada ya muda mchache kidogo aliniambia kwamba nachotakiwa kukifanya mimi ni kutoa shilingi 200,000 kwa ajili ya kupata uponyaji na kwa ajili ya kufunguliwa kwenye vile vifungo vya giza ambayo yeye alikuwa anasema kwamba katika ulimwengu wa roho anaona kwamba yule mdada aliniloga ili kwamba mimi niweze kufa kabisa. Lakini baada ya hapo niliondoka na sikuweza kurudi pale. Baada ya muda kidogo niliweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu baada ya kufuatilia huduma zake ambazo zinaruka kupitia TV ya Uponyaji katika YouTube. Na ilikuwa siku ya tarehe 3, nakumbuka kwamba nilimpigia simu mchungaji na mchungaji Erasto Vedasto na kuongea naye. So akawa amenishauri, akawa amenipa ushauri, na baada ya hapo akaniambia kwamba then niende nikafanye vipimo. Baada ya kuniombea, ilikuwa tarehe 3 mwezi huu wa 5. Baada ya kuniombea akaniambia kwamba enda ukafanye vipimo, na nilivyoenda wakati ule aliniambia kwamba baada ya kutoka kwenye vipimo pia nimrudie ili nimwambie mambo yamekuwaje. Nilipoenda kweli nilifanya vipimo na namshukuru kwa Mungu kwamba kiukweli baada ya kufanyiwa vipimo na majibu kutoka, ilionekana kwamba virusi vya ukimwi vimepotea ndani yangu, havipo. Kiukweli namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. Kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu na mpakwa mafuta wa Bwana Mchungaji Erasto Vedasto, mimi nimepokea uponyaji, na siku ya leo niko katika kanisa hili la uponyaji kwa ajili ya kusimulia matendo makuu yale ambayo Mungu amenifanyia Na kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya hili jambo ambalo kikawaida kibinadamu inaonekana kwamba haliwezekani, lakini nimemwona Mungu akifanya na nimeupokea muujiza wangu kwa sababu nimepona katika madhabahu hii ya uponyaji ya kanisa la TAG Uponyaji lililopo hapa Usa River. Kwanza, utofauti uliopo ni kwamba zile dalili ambazo nilikuwa nazipitia za mara kwa mara ya kuhisi kichefuchefu, kichwa kuuma, misuli kuuma, miguu, yani mwili kufa ganzi, yani hali yote ambayo nilikuwa napitia, baada ya mchungaji kunifanyia maombi na baada ya siku ile tu kuonyesha kwamba virusi vya ukimwi vimepotea ndani yangu, kiukweli kuanzia hapo sijaona dalili yoyote ya kuonyesha kwamba kuna virusi vya ukimwi ndani yangu. Yaani inaonekana kwamba mimi ni mzima kabisa.